Tuka sana ati kuna mambo ya impeachment imefuatwa namna gani? Hiyo ni code of conduct. Kuna watu nyanja ama fields mbalimbali kufatana na mambo ya corruption. Bunge ilifata katiba. In Kenya we have a constitution and that constitution must be followed accordingly.
Na hiyo ya kuimpeach Gachagua, mimi kwa upande wangu nitaipinga kwa sababu moja au mbili. Gachagua kwa saizi anaongelea mlima, na mlima wakati ule hata Ruto wakati ambapo alikuwa akiongelea upande wa Rift Valley, na hii ndio ndipo sasa Gachagua akitoka mlimani 2027 Gachagua atakuwa anaongelea kitaifa, sababu saizi Gachagua anaongelea Mlima Kenya, anatengeneza zile kura za Mount Kenya.
Mimi shida Gachagua ni ukabila, kila saa ni mlima, kila saa ni mlima, mlima. Hata hapa tera itamkura ika mlima, mbona hajai tetea watu wa mlima wa hapa Busia? So Gachagua lazima aende. Mimi sijaiona Gachagua Busia akitetea wakaaji wa Busia. So kila saa ni mlima, ni mlima, mlima. Tutasapoti mlima mpaka lini?
Ninaomba Senate, ninaomba mahakama yetu, kabla hamjaamua huyu mwanaume aende nyumbani, mtuelezee hii Kenya hii. Lazima tukue mtu akwambia watu wa Kenya hii ukweli, msituache kwa hewa, msituache kwa shida.